Kuna mstari huu ambao unaitwa kufuatiwa na, aidha sauti ilibadilika kwa kufuatiwa na sauti nyingine ikasababisha mabadiliko hayo. Lakini pia kuna alama hii ya sawasawa iliyokatwa, hii ina maana ya isiyofanana na, maanake sauti ilibadilika kutokana na kufuatana na sauti nyingine isiyofanana na sauti hiyo ambayo ilibadilika. Lakini pia kuna alama ya reli ambayo yenyewe ina maana ya kwamba bila kutambuliwa au bila kufuatiwa. Maanake kama hii sauti ilibadilika bila kutambuliwa, basi tutaanza na reli. Tutaona namna ambavyo tutaendelea kuchanganua na tutaelewa vizuri kabisa alama hizi. Lakini pia kuna mabano mraba. Mabano mraba haya yanatumika kubaini katika hatua ile ya kwanza ambayo tuliitaja, kubaini umbo la nje. Umbo la nje tutalibaini kwa kutumia mabano mraba, huku maneno tukiandika kifonetiki. Na mabano mshazari haya ni mabano ya kifonolojia. Haya ni mabano ya kifonetiki, lakini haya ni mabano ya kifonolojia, ambapo haya yanatumika kubainisha umbo la ndani. Umbo la ndani tutalibaini kwa mabano haya. Na haya mabano mraba makubwa haya yanatumika kufunga au kufungia sifa bainifu ambazo tutakuwa tumezitaja katika hatua ya sita, ambazo tutakuwa tumezitaja katika hatua ya sita. Basi ya nne, katika hatua ya nne itatumika mabano haya kuzifungia sifa hizo. Na kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti na kuuliza swali ambapo pale ulipo mkanganyiko au sehemu ambayo hujaelewa. Sasa tunaweza tukaingia kwenye uchanganuzi wa michakato ya kimofofonolojia.